Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, massive, siku nyingine tena hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu nikusogezee vichwa hivi vya magazeti yetu leo, siku njema ya Alhamisi tarehe 9 mwezi huu hapa wa kwanza, mpenzi mtazamaji 2020. Karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, basi tunaanza magazeti ya michezo pamoja na burudani pamoja na udaku ambao unakuwa uko kidogo ndo wa kwanza hapa tunaanza nao sisi, afu baadaye tunakuja tunacheza na magazeti haya hapa ya Hard News. Mpenzi mtazamaji, basi leo siku ya Alhamisi kuna gazeti gani leo? Tunaanza kimichezo michezo kama tunavyoona ili hapo Mwana Sport wanakuambia Sven alianzisha kufumua usajili Simba Sport Club, anakuambia ataka beki kama Sonso Wawa na Nyoni wawekwa mtegoni. Wanakuambia kwamba hiyo Yanga ndani mtiti nje mtiti. Wanakuambia Ninja akipanda daradara macho kodo. Wanakuambia ni fainali ya kibabe huku tenisi. Anakuambia ole out poche in. Anakuambia huko kwa Msuva mbona fresh tu. Twende katika gazeti ili hapa la Mwana Sport ukurasa wake wa nyuma anakuambia Sadio Mane baba lao huyu hapa mkali wa Liverpool hapo anachuana sana na Mo Salah. Mpenzi mtazamaji, amekuwa mchezaji bora wa Afrika. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia ni baba lao. Basi twende katika gazeti la Habari Leo. Hili hapa gazeti la Hard News wanakuambia Meya Da ataka koti itoe amri asing'olewe. Pia anakuambia upungufu wa damu Moi wachelewesha upasuaji. Pia anakuambia polisi nchi ipo salama kabisa. Treni ya Moshi yaingiza mamilioni siku 21. Wanakuambia Yanga Mtibwa leo ni leo. Wanakuambia tena hapo ulipaji gawio serikalini, vigogo wa taasisi 36 wapumulia mashine. Katika ukurasa wa nyuma wanasema Mane mchezaji bora wa Afrika, Dudu Baya kuburuza BASATA mahakamani. Wanasema Yanga Mtibwa leo ni leo. Wanakuambia Diamond hawakuna Infantino pamoja na Mane. Twende katika gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia Trump aiongezea vikwazo Irani, kambi za Marekani Iraki za shambuliwa. Pia hapo wanakuambia hapa wanafunzi wa kidato cha pili pamoja na darasa la 4 njia panda, shule zafunguliwa, lakini wanafunzi hao wameshindwa kabisa kujua matokeo ya mtihani wa taifa waliofanya mwishoni mwa mwaka jana. Wanakuambia umea wa Dar es Salaam pasua kichwa, Watanzania wapata hati mpya za kusafiria za kielektroniki, maelfu ya leseni za madini kufutwa. Penzi mtazamaji, basi hapo nakwambia Benjamin Mkapa afanikiwa kupandikiza figo wagonjwa 11. Ukurasa wa 25 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Mtanzania aitolea macho dhahabu tennis, anakwambia Yanga Simba zaingia vitani. Hapo tena katika gazeti la Tanzania, mpenzi mtazamaji, wanakuambia Meya Dar es Salaam akimbilia mahakamani kulinda nafasi yake. Wanasema Mane ashinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika. Hapa anakuambia giza la tanda ugomvi wa Marekani pamoja na Iran. Irani yashambulia kambi za Marekani nchini Iraq, yadai kuua wanajeshi. Anakuambia yatishia kuipiga Dubai. Trump asema shambulio halikuwa na madhara wala adai hatokubali Irani kuwa na silaha za nyuklia. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia aanika mikakati mipya kuelekea uchaguzi mkuu. Katika ukurasa nyuma gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia vigogo wa soka wapagawa na Diamond Platnumz. Wanakuambia Boko Azam hawana pa kutokea. Wanasema Yanga Mtibwa Sugar kuisimamisha Unguja. Twende katika gazeti la Nipashe hili hapa nakwambia shahidi asimulia kortini alivyobakwa na mkimbizi.
Wanasema pa vyeti vya kuzaliwa vya mwibua waziri, wanasema ni kuhusu kutumikia kuandikisha watoto shule, ni kuhusu kutumika kuandikisha watoto shule, apiga stop walimu kuwadai wazazi. Ukurasa wa 22 inapatikana hiyo habari. Wanakwambia mbivu mbichi, Meya Dar es Salaam leo, vigogo taasisi 36 njia panda. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe wanakwambia Simba Yanga za zifuta Azam FC pamoja na Mtibwa Zanzibar, Msuva afurahia ndoto zimetimia. Hapa wanakwambia katika gazeti hili hapa la Majira kwamba Mtibwa Sugar Yanga hapatoshi uwanja wa Amani. Pia wanakwambia hapa Mrema adai fidia ya bilioni 2 kesi zake awamu ya Mkapa. Anakwambia Irani yashambulia vituo vya Marekani kwa makombora. Waziri Mpina amaliza migogoro ardhi, mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 10. Meya wa jiji la Dar es Salaam atinga mahakamani kujinusuru. Anakwambia ni kutokana na kile anachodaiwa mpango wa kung'oa kile anachodai mpango wa kumng'oa madarakani, aomba halmashauri ya jiji Makonda AG wathibitiwe. Mdee anika vipaumbele vya Bawacha 2020. Pengo awashukia wanaohatarisha mshikamano wa kanisa Katoliki. Waziri Mpango mguu sawa kufyeka vigogo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Mtibwa Yanga hapatoshi leo uwanja wa Amani, kila mtu atamba kutinga fainali. Wanakwambia Simba Azam za windana kiaina Mapinduzi Cup. Twende katika gazeti la Uhuru, wanakwambia Balozi Seif Idi asema mapinduzi yalilenga kutoa ajira kwa wazawa. Gazeti hili hapa la Uhuru wanakwambia madarasa ya wakimbiza mchaka mchaka ma-RC, baadhi washinda maeneo ya ujenzi wasimamia kazi. Meya Mwita awasilisha pingamizi, wanakwambia ukatili wa kingono kwa watoto wa kithiri. Wanakwambia Waziri Dr. Philip Mpango apigilia msumari utoaji wa gawio wa Tanzania watinga fainali tenisi huko Afrika. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia kombe la mapinduzi Zanzibar ni Yanga au Mtibwa fainali. Unaona haya hapo wanakwambia Watanzania watinga fainali tennis Afrika, Pawasa Kaseja wakomaa na ukocha. Unaona. Tuko katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji, wanakuambia mahakama kuamua hatima ya Mwita leo. Anakuambia mbunge Matiko aendelea kuipaisha Tarime mjini. Anakuambia tukutane fainali mapinduzi Zanzibar. Dr. Shaw ang'aka askofu wake kukamatwa. Askofu Bagonza afunguka aionya serikali. Wanakuambia Dovutwa afukuzwa wanachama UPDP. Wanakuambia matukio 404 ya kigogo yatokea Iringa. Anakwambia Mdee awasha moto. Anakwambia Mrema adai serikali bilioni 2 alia rafu za CCM. Irani yashambulia majeshi ya Marekani. Ukurasa wa 17 inapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma Sauti ya Watu Tanzania Daima, anaonekana huyu hapa Isha Mashauzi, afu hapo anakuambia tukutane fainali Mtibwa Sugar Yanga nani kutangulia leo. Sawa. Basi katika gazeti hili hapa kidogo nakwambia tuzo ya Mkwasa ya ibua Nongwa, TFF yatoa ufafanuzi kilicho mbeba. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo habari. Mpenzi mtazamaji, tumalize na gazeti hili hapa la Jiji. La Jiji wanakuambia Mabula amtumbua bosi idara ya ardhi, serikali kujenga viwanda vya mbolea nchini. Huyo ni waziri huyo. Hapa anakuambia taasisi 13 za kwepa JPM zatoa bilioni 8.7. Dr. Mpango awapa salamu wenye viti wa bodi, asisitiza nchi inaweza kujitegemea bila misaada. Anakuambia vigogo taasisi 36 njia panda ajira zao mashakani. 60 kutoa ushahidi korti kesi vigogo wa NIDA. Unakwambia usajili vitambulisho cha taifa kama unavyoona hapo katika habari picha. Mrema atoa kilio kwa JPM amsifu. Meya Dar es Salaam akimbilia kortini aweka zuio. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Jiji wanakwambia Mane Mchezaji bora wa Afrika 2019, Boko ahidi makubwa Mapinduzi Cup. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia hapa Yanga vitani leo, Manara apinga tuzo ya Mkwasa. Hapo magazeti mpenzi mtazamaji nilikuwa nimekuandalia leo hii Alhamisi tarehe 9 mwezi wa kwanza 2020. Asante sana kwa kuona mimi. Kama leo ndo naingia katika channel hii, usiache kusubscribe. Neno zuri kabisa ile hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Walibonyeza ile hapo neno, unakuwa umeshajiunga na hii channel na kwa tunakutana hapa kila siku asubuhi na mapema. Nikutakie siku njema.